Yaani unaoka chake chingine ya mashia vaze. Yangi ya masanju yangi ande yekunde yende nyoma chiende nyao.
Kwa pasta mo ndo maana.
Sasa we are even worried.
Hata kama bro waisha ngapi ndio? Kama bro John.
Hebu ngoja kwanza nikitoka hapa kwa mkutano. Hapo kwa maji. Hao hapa wataongea. Unaona huyo mama pale? Mimi nakuanga shy kwa kamera.
Poleni watu wapo. Wano kazi.
Wano kazi sana.
Wanakona kwa.
Au kina useka wabona.
Tamfunya wa machi maskini.
Hata kuona kukoria. Sechikwacho kudahoa.
Eh? Sasa pole. Acha nifunye haya hapo. Ngoni cha shida na hapa. Acha na bantu batu. Cho kabisa cho bravo ah. Abadma kwa umwa digonye sihide gonya. Ya keti da dikiana betapa kwa na vijana vekwa. Gonya ba. Maana ni machovu ilindi lo kumashurikia. Adida kama isa acha takuyo kanyata. Acha aha. Sasa nende kuona mpaya.
Si pesa mingi. It's okay. It's important. Si kitu yenye hamwezi afford. Na unataka tuende hewani kwa muda gani?
Saa 11:30 kupika chai. Kupika chai.
Watoto wa shule.
Watoto wa shule ndio hapa tuna ofisi. Wakaingia wakakula maembe.
Hata usikuwe na wasiwasi my dear.
Hivi yote hapo popote
na soko. Hakuna kitu cha kula hapa. Na hizi ndogo.
Yaani that is
Hata za nasa ni pale chini karibu eka 2.
Panda mbegu ende upande nyumbani Mburi.
Kabisa.
Ai, hapa alikuwa serious.
Hawa nyama wanatatiza wako hapa. Pia hamna barabara.
Bali nimsikia.
Alafu Najua gari ya ndovu zilikuja kwangu Gari ikifika nje.
Ngoja nishikie hapo. Kwa hivi vose vipi?
Hapo.
Kwa hivyo vigongo
Pamoja mzee.
Ukishika hivyo hiyo pia ni picha nzuri.
Sasa nikuja hapo bwana.
Njoo hapo mheshimiwa.
Yaani unamaanisha zitang'oa hii kitu ziko na baki. Imagine mihogo yote 1, 2, 3, 4. Mango save kana hivi.
Usefukana hivi. Usete mayula.
Huyu nalia. Hiyo au ukiamka asubuhi unalia.
Pamoja na
Na ni siku moja.
Na vile mimi nilikuwa nakuja nilikuwa nasema natamani muhogo. Kumbe muhogo imeharibiwa na ndovu hivi.
Sasa imagine kuna mihogo, njugu zinakula, mbaazi.
Mbaazi.
Yaani hakuna.
Sasa mtu
Watu wako na upande wa nai kwa kimono. Alafu na ahu kwa korongo pande kwa ishi shade.
Lakini mheshimiwa, tuwekee transformer hapa na kuna ingine hapa.
Anakuuliza kama unajua. Ndiye namwambia kwa sababu alikuwa anatusumbukia. Tumepata pia.
Hii ni ya kukula sasa.
Hii inapita inakaa smart.
Hii inakaa mzuri sana.
Kuna nyingine imebakia ndani, mbona unaiacha? Kuna nyingine imebakia ndani.
Wadumbuka, wadumbuka.
Kwa majina naitwa Elizabeth Mwaluma. Mi ni mkaaji wa hapa hapa kijiji cha Kanyaga, tena ni mwanakamati wa shule. Kulingana na hizi ndovu, vile wenzangu wametangulia kusema, hizi ndovu zimekuwa ni kero kwetu hapa Kishushe. Maana unashindwa wakati hatujalima chakula, ndovu hakuna. Lakini chakula kikiwa tayari unashindwa, hizi ndovu zinanusa, watu wamelima chakula iko tayari, ndo zinaweza kuja kuendelea kuharibia watu chakula. Kama kwangu Jumapili kuamkia Jumatatu, zilipita kwangu hapo nje, zikang'oa mihogo, zikang'oa malenge yangu yameanza kuzaa. Sasa nikashindwa, sasa ni kazi gani sisi kweli tunafanya? Mungu ametujalia mvua, Mungu ametujalia nguvu, lakini hizi ndovu yani haziogopi, yani zinakuja mpaka nje, hata kwa ghala zinachukua mahindi ya mtu ameweka kwa ghala. Hata tunashindwa ni ndovu aina gani, ndovu wanadamu ama ni ndovu wa mwitu ambao wanakaa huko vichakani. Sasa tunashindwa sisi tufanyeje, maana hatuna nguvu ya kuwinda hizi ndovu. Tukiangalia pite, imekuwa ni njia yao. Sasa tunashindwa tufanyeje, kama Mungu ametupatia chakula na ndovu zinatuharibia. Tutaendelea kukaa na hizi ndovu? Kama ni waya imeangushwa huko ndani, mbona hawa watu wa KWS hawawezi kurekebisha hiyo waya? Ama kama ni pesa, hizi ndovu ukiua mmoja umeua mamilioni ya pesa kwa wildlife. Lakini sisi wanadamu tukiambiwa tulipwe inakuwa ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, miaka yote ni kujaza fomu, hatulipiki. Tutakuja lipwa miaka gani? Wakati Yesu amerudi ndo tutakuja kulipwa ama kutakuwaje? Tunajiuliza maswali mengi sisi wananchi wa Kishushe, maana zimekuwa ni kero kwetu kabisa, zimetuharibia hata tumechoka. Kitambo waya ilipokuwa sijui haijaangushwa, tulikaa vizuri, mihogo tukala, mbaazi tukala vizuri sana. Kama msimu wa 2019 tulivuna mbaazi kwa wingi sana hapa Kishushe na mihogo. Lakini muda huu wa 2020 na 2021 imekuwa ni kero kwetu kwa sababu ya ndovu. Sasa tunaomba jamani, hawa watu wa national angalie hizi ndovu watazifanyaje ili zirudi makwao na sisi tuwe na amani hapa mashambani, ili tukiendelea kulima chakula yetu, Mungu akitubariki mvua, tuvune na tuendelee na maisha. Maana kwa ajili ya corona tumekuwa na shida, kazi hakuna, vibarua hakuna, tutafute wapi pesa za kununua chakula?
Naitwa Caxton Mngolia, ni mkaaji wa hapa, na kwa upande wa shule mimi ndio chairman wa shule ya Mkanyata Primary. Nashukuru kwa kutembelea, nashukuru kwa kuchukua wakati wenu wanahabari kuja kutujulia habari zetu za hapa. Jambo la kwanza, hawa ndovu wamekuwa ni kero kwa wananchi sana. Tangu mwaka 2020 tumehangaishwa na wanyama, na mara nyingi hawa wakubwa wa KWS Wana complain pesa zao zinatoka serikali kuu. Hawana pesa za kulipa wakulima hapa chini. Wanangojea walipwe na serikali kuu ndipo nasi watufidie. Kwa upande mwingine wanasema kwamba hii kitengo cha kulipwa vyakula vya wananchi bado wabunge hawajabadilisha hiyo sheria. Kwa hivyo hii ina maana kwamba hata wakichukua ripoti ni kama zero work kwetu. Maana wanategemea ile katiba ibadilishwe, kitengo cha kulipwa kibadilishwe. Kama hakijalipwa hata wachukue ripoti hiyo itakuwa ni kazi ya bure. Waswahili walisema nguo ya kuombwa haistiri matako. Wakulima tumebarikiwa na mvua, tumelima vyakula mzuri, Mungu akatujalia nguvu. Lakini ni la kusikitisha, nguvu ya mkulima inaenda na wanyama, na hawa wanyama hawatuwafaidi chochote. Nikiwa chairman wa shule, tangi letu limeharibiwa pale. Imekuwa ni mtindo, kila wakipita lazima waingie wamege maji, kila wakipita wamege maji. Imefikia mpaka kitambo waidunge na pembe, hivi imeharibiwa hata beyond recognition. Kwa hivyo tuko na hasara kwa upande wa wanyama, shule imeathirika. Juzi walitembelea wakubwa wa KWS, lakini vile wanavyotuahidi wanasema mpaka pesa zitoke juu. Kwa hivyo hawana uhakika kama watalipa lile tanki.
Kwa jina naitwa Stevenson Maganga Israel, na hapa panaitwa Mkanyata. Ndovu zimetuharibia sana, hasa kwangu, na zimenifanya kuwa maskini wa chakula. Tunaomba huyo bwana ofisi yake iletwe Kishushe, na awe anakaa Kishushe, maana anatoka Tausa na sisi tukimtafuta hatumpati. Kwa hivyo tunaomba serikali yetu ya kilimo itusimamie kutuwekea agriculture officer hapa hapa karibu nyumbani Kishushe.
Elizabeth Mkanjala. Kitu ambaye kinanikasirisha zaidi kwa roho yangu ni ndovu. Mimi kwangu zimekuja juzi kushinda jana, zikang'oa mihogo, mbaazi zote. Hata hivi napata shida na chakula ndio hiyo, hatujapata chakula kizuri kama ambaye akula kama watu. Lakini Mungu atusamee jamani. Sisi tunaona tumekuja tukadanganywa hapa juzi. Hata mama tumekuandikisha jina lako utalipwa, lakini nimeona hiyo ni uongo mtupu. Hatutalipwa kitu chochote. Kwa hivyo hata Mungu mimi anisamee na wao Mungu awasamee. Mimi nimekasirika, lakini si Mungu anisamee kwa chakula kile nimekasirikia kwa ndovu. Ndovu ni za kila siku hapa, hata tulali. Watu wengine kama mimi sina mtu wa kunisaidia usiku, ndovu ni mimi mwenyewe. Lakini niliona moyoni mwangu nikakasirika, lakini nimeona Mungu anisamee. Hayo yangu ni hayo tu ya ndovu peke yake, baba zangu.
Na faida yao ni nini kwetu? Kwa sababu sijasikia hata siku moja ati pesa za kutoka kwa wildlife zimelipia karo za shule. Sijasikia. Sijasikia hii shule ati imeletewa madawati na watu wa KWS. Sijasikia ati kuna choo labda wamejenga. Sasa wanatuharibia. Ukienda pale nyuma ile ya darasa pale, tangi limevunjwa. Haya maji ndio tulikuwa tunategemea labda wanafunzi watumie hapa tunapofungua. Je, hata hiyo mkono wanasema sanitization, tutaosha na nini kama matangi yanavunjwa? Matangi ya kijijini. Sasa hao ndovu nao wamekuwa ajabu. Ukiweka tangi nje kwako mpaka wafike hapo. Hata kama liko mlangoni, watang'ang'ana mpaka wafike hapo. Alafu ukiwapigia kelele sasa ndio wanasonga nje. Sasa mimi nimeanza kushinda kama wakaaji wa Kishushe, tutasaidika vipi? Mimi wazo langu ninaomba
Hawa watu tumekaa nao sasa, bado ndovu hazijapungua kutusumbua. Sasa kwa nini wanatufanyia mzaha? Na tunajua ndovu tulioko nazo hapa Kishushe si nyingi, lakini kile tunakosa ni uaminifu wa KWS kuja kutoa mifugo zao kwetu kuzirudisha park. Tunajua kuna fence ilikuwa iko na shida na wametengeza. Lakini hizi ndovu vile mimi ninavyojua na vile nimeongea na watu hapa, hizi ndovu hakuna siku zimerudi park. Hizi ndovu zinasukumwa kidogo tu zinatuondokea, siku mbili zinarudi. Bali tutakuja tuketi nao wananchi, tukubaliane kizamani tudili na hizi ndovu. So Wananiambia ati kupata chopa ya kuja kutafuta hizi ndovu inachukua muda. Sasa muda, wananchi wa maisha yao hatarini, mimea yao izidi kuharibiwa, ati kwa sababu mtu pengine ako kwa ofisi Nairobi, kusign tu chopa ije ifanye kazi, inakuwa kazi. So mimi kama mjumbe nitakaa na wananchi in 7 days, tukubaliane watu tutafanya nini kuhusu hizi ndovu. Manake tuko na njia ya kufanya. Ni vile sisi tunaheshimu sheria. But if they do nothing, sasa wasije wakatulaumu. Manake hawatatufundisha jinsi ya kufanya miradi zetu kama wameshindwa na wanyama wao. Hapa tumepata hasara kubwa, hasara ya vyakula. Leo nimeongea na, nataka kesho, by kesho forms zitakuja, wananchi wajaze zile claim forms za ile chakula iliyoharibiwa. Alafu na mashule, komiti ya shule ijaze yale matangi yamevunjwa na mambo kama hayo. We estimate chakula iliyopotea na matangi na nini na nini, pengine kama milioni 6, milioni 7 as it is today. Asante.